Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Katika msimu huo huo, wakati huo huo, wa Dr. John Pombe Magufuli, Diamond Platnumz ndio amekuwa rasmi bilionea. Hebu semeni Diamond bilionea. Asipodanganye mtu, mimi bilionea mzee wangu.
Naam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, once again Mr. MIDDL3DD3 Middle Simba nimerudi on air. Ebane, kuna taarifa moja ilikuwa inasambaa sana mitandaoni kuanzia siku ya juzi, jana, leo, kesho pia itaendelea kusambaa. Inaonyesha malipo ambayo anayapokea msanii wa muziki wa Bongo Flava nguli huyu, namzungumzia Diamond Platnumz, anapopiga show yake moja kwa hapa East Africa na nje ya East Africa. Kwa hapa East Africa ilitajwa kwamba Diamond Platnumz anapokea kiasi cha shilingi milioni 68.9 akipiga show kwa hapa East Africa, na nje ya East Africa ilitajwa kwamba anapokea shilingi za Kitanzania milioni 169.9. Ni fedha nyingi kweli kweli, na kuna baadhi ya watu walianza kubisha, walianza kupingana na Diamond Platnumz wakidai kwamba taarifa hizo sizo za kweli, ni za kubumba. Mmoja kati ya watu hao ni Mwijaku. As you know, Mwijaku huwa yuko tofauti sana na Diamond Platnumz, yani anapingana naye sana. Yeye alitumia ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe ufuatao. Alianza kwa kusema, tuwe real jamani, kwa mziki upi huu wa kukopi kwa majirani usiokuwa na creativity, alafu TRA wakija, unajua mimi sina hela hizo, miesho zangu za home tu 2020 inakuja. Endeleeni kuwadanganya watu, sio sisi wa mziki. Singehangaika na milioni 431 kwa kuvunja mkataba wa Harmonize. Tusiharibiane vacation zetu please. Aliandika ujumbe huo baada ya taarifa hizo za Diamond Platnumz kulipwa hizo hela akipiga show yake moja tu. So yeye akasema jamani, huo ni uongo. Diamond Platnumz ametumia ukurasa wake wa Instagram kumjibu kiaina hivi na kuwajibu watu wote ambao wanapingana na yeye kiaina hivi na kudai kwamba sasa hivi ameshakuwa bilionea. Sasa hivi ameshakuwa bilionea. Jamani, bilionea ambaye alikuwa na umri mdogo kwa hapa barani Afrika alikuwa ni Mohamed Dewji, na kama Diamond Platnumz right now amekuwa bilionea, basi ndo atakuwa bilionea mwenye umri mdogo zaidi kwa hapa East Africa. Atakuwa bilionea mwenye umri mdogo zaidi kwa hapa East Africa. Kwa bilionea sio jambo la kitoto, na kama kweli Diamond Platnumz ni bilionea, basi kiasi chake cha fedha sio cha kitoto. Msikilize hapa kidogo akisema, alafu nije nikupe conditions za mtu kuwa bilionea, ndio utajua bilionea sio mtu wa kitoto. Na kama kweli Diamond hatudanganyi, basi huenda sasa hivi mambo yake sio ya kitoto, mambo yake ni super.
Nataka niwape siri nyingine, niwaambie siwaambie? Niwaambie siwaambie? Katika msimu huo huo, wakati huo huo, wa Dr. John Pombe Magufuli, Diamond Platnumz ndio amekuwa rasmi bilionea. Hebu semeni Diamond bilionea. Asipodanganye mtu, mimi bilionea mzee wangu. Na nimeupata bilionea katika wakati huu wa Magufuli. Kwa hiyo sikwambie mtu vitu haviwezekani, vinawezekana.
Nadhani umemsikia. So kwa wale watu ambao walikuwa wanadai kwamba Diamond Platnumz ana hela na vitu kama hivyo, inatakiwa muichukue hiyo. Sasa hivi jamaa hana hela na anadai kwamba amekuwa bilionea kwenye utawala huu wa Magufuli, utawala ambao watu wengi sana tunalalamika kwamba sijui vyuma vimekaza, sijui pesa hakuna na vitu kama hivyo. Yeye anadai kwamba pesa ipo ukifanya kazi, that's why ile kauli mbiu inasema hapa kazi tu. Anadai kwamba pesa ipo ila ukifanya kazi, ukijituma. Na yeye amekuwa bilionea kwenye utawala huu wa Magufuli, sio utawala wa Middle Simba wale sio utawala wako wewe, ni utawala huu wa Magufuli ambao watu wengi wanalalamika kwamba pesa hakuna. Yeye anadai kwamba ukifanya kazi basi pesa ipo, that's why amekuwa bilionea. Amevujisha siri hiyo kwamba right now yeye ni bilionea. Ndugu zangu, yeye ni bilionea. Ameongea maneno hayo siku ya juzi akipiga show moja kule jijini Mbeya. Alienda kule kumsupport Rayvanny na Vanny Boy kwenye show yake ya Homecoming, na alipiga bonge moja la show na kuvujisha siri hiyo kwa wana Mbeya. So Wanyakyusa waliipata siri hiyo au walikuwa wa kwanza kuipata siri hiyo ya Diamond Platnumz kuwa bilionea right now. Sasa kama ulikuwa ufahamu, naomba nikujuze vigezo vya mtu kuwa bilionea? Kwa mujibu wa tovuti ya www.moneycrashers.com, wanadai kwamba ili mtu awe bilionea lazima awe na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1 au zaidi. Dola za Kimarekani bilioni 1 au zaidi. Ukizibadilisha kuwa shilingi za Kitanzania inakuja kama trilioni 2.3 hivi ukikadiria. Trilioni 2.3 ndio dola za Kimarekani bilioni 1. Kwa hiyo ili mtu awe bilionea lazima awe na utajiri huo wa dola za Kimarekani bilioni 1 au zaidi. Kwa maana nyingine ni kwamba ukiuza vitu vyako vyote ambavyo unavimiliki na usibakize deni hata moja ya benki au wapi au sidaiwa na Middle Simba, basi uwe na utajiri huo wa dola za Kimarekani bilioni 1. Yaani ukiuza vitu vyako vyote ambavyo unavimiliki kama Diamond Platnumz right now akiuza ile Wasafi TV, Wasafi FM, akiuza sijui record label ile ya Wasafi, akiuza kila kitu chake ambacho anacho, basi abakize dola za Kimarekani bilioni 1 kama cash, sawa na trilioni 2.3 kama cash. Hapo atakuwa bilionea. Akibakiza hiyo hela au zaidi, basi hapo atakuwa bilionea. So kuwa bilionea sio kwamba eti uwe na bilioni 1, 2, 3, 4, 5. Kama Diamond kweli anadai yeye ni bilionea, basi huenda utajiri wake ameupima akaona unafika hiyo trilioni 2.3 according to tovuti hii ya moneycrashers.com. Wao wanadai hivyo. Hivyo ndio vigezo vikubwa vya mtu kuwa bilionea. That's why mabilionea ni wachache sana. Watu ambao wana utajiri wa bilioni 2, 3, 4, 5 wapo wengi sana. Hata kama sio hapa East Africa, nje ya East Africa wapo wengi sana. Kwa hiyo wote hao wangekuwa mabilionea. That's why unaona mabilionea kidogo ni wachache. Kumbe ni watu ambao wana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1 na kuendelea. That's why mabilionea wako wachache. Kama Diamond anadai kwamba yeye sasa hivi amekuwa bilionea, basi huenda mambo yake sio ya mchezo mchezo, mambo yake ni super. E bana, wewe hayo unayonaje onaje? Jamaa atakuwa anaongea ukweli au anazingua? Kwa sababu hizo hela sio za mchezo jamani. Trilioni 2.3 sio za mchezo, au kuna conditions nyingine za mtu kuwa bilionea? Hiyo ni kwa mujibu wa tovuti hiyo ya moneycrashers.com, lakini kimdomo mdomo pia kunaweza kuwa kuna conditions nyingine za mtu kuwa bilionea, so hatuwezi kujua, ila kama utajiri wa Diamond Platnumz unafikia hiyo hela, basi yeye atakuwa bilionea kweli. Naomba nisiongee sana, it's your time now. Unaonaje habari hizo? Je, anaweza akawa anasema ukweli au basi anatuingiza chaka, anatuingiza cha kike? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu ya comment section. Kama ndio hivyo basi, right now yeye na Mohamed Dewji hawaombani chumvi, yani yeye na Mo hawaombani chumvi kabisa, wanaenda sambamba. Hata kama Mo anamzidi kidogo, lakini yeye sasa hivi wakikaa na Mohamed Dewji basi watakuwa wanapiga story ambazo zinaendana. Unajua kuna mtu ukikaa na mtu huwezi ukapiga story ambazo zinaendana, yani wewe kama kipato chako ni cha let's say milioni 1, yani una utajiri wa milioni 1, huwezi ukakaa ukapiga story na mtu ambaye let's say anapambana kupata buku kwa siku. Mkikaa mkipiga story kuna vitu ambavyo huwezi ukaviongea kwake, lakini ukikaa ukipiga story na mtu ambaye mna vipato vya hiyo milioni 1, basi story zenu zitaendana. Ukikaa ukipiga story na mtu ambaye kidogo kipato chake cha chini, kuna vitu ambavyo huwezi kuviongea, kama sijui vya magari hivyo, sijui vya nini, kwa sababu yeye kwake ni vigeni. Lakini ukikaa na mtu ambaye kidogo vitu ni vya kawaida, mtapiga story na mtaelewana vizuri kabisa na asijisikie vibaya. So ikogo hivyo. Right now pia Diamond Platnumz kama ni bilionea akikaa akipiga story na Mohamed Dewji, basi story zao zinapanda kabisa na wanaelewana vizuri kabisa bila chenga chenga. Ebane, naomba nisiongee sana, as I told you before, niachie maoni yako. Jina langu naitwa Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young, au je kabisa nisio zee. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii au sio mazee, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter pia. Natumia jina moja tunalo, ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakumetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download, Kisha maliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge. Fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.